Welcome again back to my YouTube channel. Continue pushing it with subscribe only. Like the video. Like, subscribe, share. Hiyo ujumbe ufikie Alfoga. I want to address Alfoga. Alfoga, you are a good friend of mine. You are doing your job proper. But can sometime hii kupoteza hao watoto kupotea, wewe ndio umesababisha. Ya, wewe ndio umesababisha, wewe ndio chanzo ya kila kitu. Lakini we cannot blame you now because we need now to find a solution of how we can help you getting those children, these students. So mimi kulingana na mimi venye huyu jamaa anafanya uchunguzi, manake yeye anajaribu kufanya uchunguzi ili asibaki kwa shida. Manake kitamramba. Hii kitu ikienda mbele kitaramba huyu DCI. Alikuwa anasema alikuwa anasaidia watoto. Na alipatwa na towel akiweka kwa kiuno. Unajua wewe unafanya kwa serikali na unachukua watoto wa shule ambao umejua ni mbaya. Unaweka kwa nyumba watoto wawili. Alafu unafunga towel, alafu unasema ulikuwa unawasaidia. That's not that, that's wrong according to my view, according to my investigation through the way I watch. That's a very wrong information that you are giving us. It's a very very wrong information that you are giving us and giving out wrong information. Don't do that. Wewe ulikuwa na uhusiano na hao watoto. Just say the reality. Kama ilikuwa deal pia tujue wewe na huyo fake KDF. You people come clear and tell us. Maanake maybe Alfoga amesaidia. Maybe without Alfoga hatungeona hata kitu ni kitu kinaendelea. Hao watoto wangepotea tu hivyo, lakini sasa dunia nzima amejua ya kwamba okay, fake KDF alichukua watoto wakapeleka mahali. So hatujui kama waliuliwa au la. Lakini na kitu tunajua vile vile nilisema from the beginning la, ya kwamba hao watoto maybe wamepeleka mahali, amepeleka anapea wanaume walale nao. Kuwaua wajawaua ama wanatolewa kidney. So kwa sababu huyu mama alikasirika mbaya sana. So the thing is here that what you people should do, that woman should provide the evidence, provide the ID card, ID, ya, the work ID. We need to know kama na yeye ni KDF au la. Another thing is that what Alfoga will do immediately is will sanitize, he should sanitize the phone of that woman. Asanitize apate namba ya yule driver na atrack yule driver ambaye mali alipeleka watoto. Hapo ukianza tu na hapo mambo kila kitu itakuwa sawa. Lakini ukisema tu oh KDF tu, oh sijui gaidi, oh, hiyo haitasaidia kwa sababu sasa imefika mahali wewe ndio utagharamia kila kitu. Let me tell you the reality. Wewe ndio utasimamia kila kitu. Yule mtoto ni mgonjwa kule, wewe ndio utasimamia dawa, venye anakula, kila kitu wewe ndio utasimamia. Tuseme upate wale watoto, upate wale wa students wamekuwa wakiwa hai. Saa hii maisha yao bado iko kama wako hai, lakini maisha yao bado anajua hawako na maisha mazuri vile. Manake unaweza pata wamerepiwa, wamefanyia vitu mbaya mbaya huko, wametolewa makidney na hiyo haya yote wewe ndio utasimamia. Kama ukuripoti case, unachukua bwana ya huyu jamani, unaweka kama DC, bwana huyu mama unaweka kama DCI, hii itakuramba juu. They can organize to kill you. They can kill you. They can kill you. You should have your own security. These people can wanaweza kugeuka. Don't trust anyone. Wanaweza kugeuka alafu wanakuua. Alfoga, be careful. That's what I can tell you. And yesterday I called you and you didn't pick up the call. I wanted to pass for you that kind of information that tafuta simu ya huyu mama sanitize na ndio utaanza kutafuta wale gaidi. I think ukianza na hapo kila kitu itakuwa sawa. Otherwise, if you are watching this video for the first time, continue subscribing tufikishe 4000. Otherwise, thank you and let's meet to the next episode for my explanation about this fake bishop, fake bishop, fake bishop.